Masumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Nikukaribishe tena mpendwa msikilizaji ambaye umekuwa ukiungana nami kila siku za asubuhi katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Mungu akubariki. Ninaitwa Jessica Chalamila, ikiwa ni Oktoba ya tarehe 1 mwaka 2022. Nikukaribishe tena ikiwa ni mwezi mwingine mpya tunapoenda kuwaza, ambao umebeba masomo yasemayo kufurahia afya njema. Na somo la leo linasema kila mtu anapaswa kujua na kutii sheria za uzima. Tuombe. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, wana na binti zako tunakuja mbele yako tukiwa ni wadhaifu na wanyonge, utuponye na kututibu majeraha ya dhambi. Lakini Mungu, tunakuja kwako, wewe ndio unayetufahamu madhaifu yetu, ukatuponye. Bariki wagonjwa, bariki wote ambao pengine wangehitaji uponyaji wako na uwepo wako. Lakini pia ibariki nchi yetu ya Tanzania, hasa katika mipango yake ambayo inakuwa inapanga, basi iende kadri ya mapenzi yako. Na hata sisi pia uweze kutubariki na kututia moyo na shime ya kuendelea kufanya kazi yako, ili ujapo turudi wote kwa mara ya pili kuelekea kule mbinguni. Tunasema asante maana utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo ambaye nakushukuru, amina. Somo la leo nimesema linasema kila mtu anapaswa kujua na kutii sheria za uzima, na fungu kiongozi kutoka katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 20 hadi wa 22, nalo linasema: Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzishike kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Mwandishi anaanza kwa kusema hewa safi, mwanga wa jua, kuwa na kiasi, yani kujinyima, pumziko, kufanya mazoezi, mlo kamili, matumizi mazuri ya maji, imani katika uwezo wa Mungu. Hizi ni tiba za kweli. Kila mtu anapaswa kuwa na elimu ya vitu vya tiba vya asili na namna ya kuvitumia. Ni muhimu pia kuelewa kanuni zinazohusika katika matibabu ya wagonjwa na kuwa na mazoezi ya vitendo ambayo yatamwezesha mtu kutumia ujuzi huo kwa ufasaha. Matumizi ya tiba za asili huhitaji kiwango cha kujali na juhudi ambayo wengi hawako tayari kutoa. Mchakato wa asili wa uponyaji na kujenga ni wa polepole, na kwa wasio na subira unaonekana kuwa wa taratibu. Kujisalimisha kwa msamaha wa dhambi kunahitaji kujikana nafsi, lakini mwisho itaonekana kuwa asili bila kuzuiwa, hufanya kazi yake vyema na kwa uzuri. Wale wanaodumu katika utii wa sheria zake watapata thawabu katika afya ya mwili na afya ya akili. Kwa ujumla, utunzaji wa afya hupewa uangalifu mdogo sana. Kinga ya magonjwa ni bora zaidi kuliko ujuzi wa namna ya kuyatibu wakati yanapokupata. Ni jukumu la kila mtu kwa ajili ya mtu mwenyewe na kwa ajili ya utu kujifahamisha mwenyewe kuhusiana na sheria za maisha na kuzitii kwa uangalifu. Wote wanapaswa kuufahamu vizuri mwili wa mwanadamu ulio bora kuliko viumbe vingine vyote. Wanapaswa kufahamu utendaji wa viungo mbalimbali na namna vinavyotegemeana kwa afya ya utendaji wa vyote. Wanapaswa kujifunza umuhimu wa akili katika mwili na mwili katika akili na sheria ambazo kwazo vinaongozwa. Hauhitaji kukumbushwa mara nyingi sana kwamba kuwa na afya bora hakutegemei bahati nasibu. Ni matokeo ya utii kwa sheria. Hili linatambuliwa na wanaoshiriki katika michezo ya riadha na majaribio yatumiayo nguvu. Wanaume na wanawake hawa hufanya maandalizi ya uangalifu zaidi. Wanajitolea kwa mafunzo ya kina na nidhamu kabisa. Kila tabia ya kimwili inathibitiwa kwa uangalifu. Wanajua kwamba kupuuza kupita kiasi au kutojali ambayo hudhoofisha na au kulemaza kiungo chochote au utendaji wa mwili kungehakikisha kushindwa. Kwa kuzingatia masuala yaliyo hatarini, hakuna chochote tunachopaswa kufanya ni kitu kidogo tu. Kila tendo huweka uzito wake katika mizani ambayo huamua ushindi au kushindwa kwa maisha. Maandiko yanatuamuru, pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Imetoka katika The Ministry of Healing, Ule ukurasa wa 127 hadi ukurasa wa 129. Mungu akubariki, nikutakia asubuhi njema. Amina.
Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko.